Sasa kwa Dar es Salaam bei ya petroli kuanzia kesho itakuwa ni shilingi 2540, diesel itakuwa ni shilingi 2403 na mafuta ya taa ni shilingi 2208. Sasa bei hizi zote nilizozitaja kwa maana hiyo zimepungua kwa shilingi 100. Kama serikali kupitia kwa Mheshimiwa Makamba isinge airisha utozwaji wa kodi hizi, kwa maana hiyo Dar es Salaam bei ingekuwa shilingi 2640 kwa mafuta ya petroli na diesel ingekuwa ni shilingi 2503. Vile vile mafuta ya taa ingekuwa ni shilingi 2308. Kwa hiyo utakuta kwa bei hizi nilizotaja zimepungua kutokana na ile tozo ambayo serikali imeamua kutoikusanya. Sasa kwa Tanga, kwa mafuta ambayo yatatumika kwa mikoa ya kaskazini kwa maana ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, petroli itakuwa shilingi 2563, diesel itakuwa 2484 na mafuta ya taa 2254. Kwa bandari ya Mtwara nayo Tanga ni vile vile kwamba hizi bei zinazotamkwa hapa ugundue kuna punguzo ambalo serikali imeamua kuumia kwa ajili ya Watanzania wa kawaida. Kwa Mtwara bei ya mafuta itakuwa shilingi 2577 petroli, 2530 mafuta ya diesel na 2280 mafuta ya taa. Kwa hiyo utakuta tumetangaza vyanzo. Kwa nini tunatangaza bei kutokana na eneo la bandari? Kwamba baada ya hapo kuna gharama ya usafirishaji. Na ndio maana unakuta wanasema bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara.